Bwana Yesu asifiwe watumishi. Kwa majina ninaitwa Rogers Rua, nimeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Niko hapa Bombolulu chini ya mchungaji Charles Ongoro. Basi tuko katika mafundisho yetu ya vijana, ikiwa ni kwa ajili ya kuimarishana ili tukapate kuweza kuimarika kuanzia sasa tukiwa vijana na hata wakati tutakapoweza kuingia katika ndoa zetu. Tumsifu Yesu. Ujumbe wangu kwa leo nilikuwa unaitwa hifadhi siri za nyumba yako, ama itunze nyumba yako, jinsi vile unavyostahili kuitunza nyumba yako. Katika hali ya kuitunza nyumba yako ni kwamba kwanza kuna tukiwa tuko vijana ni kwamba pia unahitajika kutunza mambo ya nyumbani mwenu, na hata wakati utakapokuja kupata nyumba yako, kwa mfano labda umeoa ama umeolewa, bado kunahitajika kwamba ukapate kuweza kuzitunza siri za ndoa yako ama nyumba yako, kwa maana kunatakiwa kuwa na mipaka katika kuanzia maongezi na hata mpaka baadhi ya matendo utakayokuwa unayatenda. Unatakiwa kuweza kutunza baadhi ya mambo, kwa sababu si kila kitu ambacho unatakiwa kukinena hasa mbele za watu. Tumsifu Yesu. Katika maandiko ni kwamba kuna kitabu Galatia 6 kuanzia mstari wa 4 inasema, lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa wenzake. Hii inatueleza kwamba kama ni kujisifu, mtu anatakiwa kujisifu ndani ya nafsi yake peke yake, lakini usije ukatoa sifa zako zikawa nje. Andiko hili nimelileta hapa katika msingi gani? Kwa sababu wakati tunapoingia katika ndoa ni kwamba huwa kuna ule ugeni kati ya wewe na yule mwenzio mliyepatana. Kwa hivyo katika hali hiyo ni kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo haukuwa unayajua wakati wa uchumba, utakuja kuyajua wakati wa kuwa mmekwisha kuoana, wakati mmeingia katika ndoa, ndiposa mambo mengine utakuja kupata kuyajua. Sasa inaweza tokea kwa sababu kila mtu ana hali zake na hata maumbile hayafanani. Tunaweza pata labda huyu ana hali hii na mwingine ana hali ile. Sasa katika tuseme kile utakachokikuta ndani ya ndoa kati ya wewe na yule mwenzako kinatakiwa kubaki kuwa siri kati yenu, kwa sababu kuna wengine ambao unaweza pata anachukua mambo yake ya katika nyumba yake ama kati ya yeye na mkewe, halafu anaenda anayazungumza mbele za marafiki zake ama mbele za watu wengine. Sasa katika hali hiyo ni kwamba ukienda ukimsifia, wacha tuseme kwa mfano umeoa mwanamke, halafu ulikuwa na rafiki yule tuseme ni mwanamume, sasa anazungumza kwa ajili ya kumsifu mkewe, unaenda unamsifu mkeo mbele za marafiki zako katika njia ya kumsifu kwamba labda tuseme yeye anajua sana mchezo wa kitandani, ama tuseme ni mtu ambaye ni kama labda ana uzuri fulani kiupande huo. Katika mambo hayo ni kwamba utakuwa unatengeneza mtego, unatengeneza njia ama umefungua njia ya kwamba yule rafiki umempatia hamasa ama umempatia hali hamu ya kutaka kujua huyu mwanamke anayesifiwa utamu wake umekaaje. Kwa hivyo utakuwa unafungua mlango wa kwamba mtu mwingine apate nafasi ya. Kwa hivyo inatakiwa kile utakachokikuta ndani ya ndoa, basi kama ni kizuri ama itakuwa hali zozote zile, lakini uweze yani ile sifa ibaki ndani mwako mwenyewe, lakini usiwaelezee watu wengine kulingana na kile ambacho, yani kuwe na mipaka ya maongezi na ujue pia unaongea na nani. Si vitu vyote ambavyo ni vya kutoa nje kuweza kuwaongea na marafiki. Tumsifu Yesu. Basi tukijaribu kuendeleza hoja hiyo, tunaangalia kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 3. Kuanzia hapo tunapata kwamba Hawa anakuja anadanganywa na yule mwovu Ibilisi, Kwa sababu ya kuwa Ibilisi hakuwa anajua yale maagizo ambayo Adamu alikuwa amepewa na Bwana, lakini kwa sababu alijaribu kutazama akaona ile weak point ambayo alikuwa anaweza kuitumia, akaona ni kupitia kwa Hawa. Kwa hivyo sasa kupitia kwa Hawa akaja na akatumia lugha, alitumia lugha ya ujanja. Kwa mfano kama alivyomwambia Hawa kwamba eti hivi ndivyo Mungu alivyosema kwamba matunda ya miti yote katika hii bustani msile. Yaani alikuwa anajaribu kuchimba kilichofichika ndani. Sasa Hawa naye badala ya kuwa alikuwa atunze siri ambazo zilikuwa ziko kati ya yeye na Adam, sasa yeye hakutunza hizo siri. Kwa hivyo akaongea akapeana siri kwamba si miti yote ama matunda yote katika miti ya bustani, bali ni mti mmoja tu huwa katikati ndo amesema matunda yake tusile, kwa sababu tukila tutakufa. Sasa nyoka yule shetani kupitia kwa nyoka akapata kutambua kwamba oh, kumbe hapa sasa ndio mlango wa kuingilia. Ninaliteta andiko hili kwa sababu gani? Kupitia kwa kusema zile siri, shetani akajua kwamba oh, kumbe hawa watu nikiweza kuwashawishi wakule tunda la huu mti, basi nitakuwa nimewaweza, kwa sababu watakuwa wameenda kinyume ama wamekiuka maagizo ya Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nikizungumzia habari hizo ni kwamba lazima tukuwe na mipaka na kiasi juu ya maongezi na hata katika matendo, ili tusije tukapeana mwanya ama tukafungua milango ya majaribu kufikia. Katika hali hiyo nikiweka sasa katika mtazamo tuseme mtazamo wa ndoa ama mtazamo wa mazungumzo ya watu. Kuna watu ambao huwa hawana mipaka. Kuna watu hawana mipaka katika kuzungumza. Unachagua rafiki mmoja, unasema huyu ni rafiki wangu sana wa dhati ambaye hawezi kutoa siri zangu nje. Mpaka inafika mahali mwanamke ameolewa, anaenda anakaa na rafiki yake wa dhati anayemuita kwamba huyo ni mhifadhi wa siri zake. Anamwambia kwamba mume wangu ana yule mume wangu, achana naye, ni mzuri sana kwa mambo ya kitandani. Yeye anaenda express kuanzia masaa ya saa 3 mpaka saa 12 asubuhi. Sasa kuna mambo kama haya kuyazungumza mbele ya mtu mwingine huwa ni kitu ambacho ni cha makosa. Kwa sababu gani? Utatengeneza mlango wa kwamba yule rafiki unayemweleza habari hizo afanye utafiti, ajue mambo haya yanafanyika namna gani. Kwa hivyo tutunze sana ni kitu gani ambacho tunazungumza na watu, ili tupate kuweza kuhifadhi nyumba zetu zikapate kuweza kukaa salama. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kuongeza kitu hapa. Kitu ingine ya kuweza kukusaidia kutunza pia kutunza nyumba yako. Wakati mtu anapoolewa ama tuseme kabla hujaolewa na hata baada ya kuolewa, ni kwamba hautaacha kujaribiwa ama hautaacha kuuliziwa. Ni kwamba utauliziwa, inaweza tokea labda hata utakuwa we ni mke wa mtu lakini bado utauliziwa. Sasa wakati utakapokuwa unauliziwa ni kwamba watu watakuwa wanapeana application, kwa sababu ya kuwa wengine hawajui we ni mke wa mtu, wengine hawajui kwamba we ni mume wa mtu. Kwa hivyo ni kwamba application zitakuwa zinaletwa. Lakini wakati itakapokuwa ni kwamba sasa we unajaribiwa, yani tuseme point ingine ya kuwa unaweza angalau kuweza kuihifadhi ndoa yako ni kwamba pigana vita vyako mwenyewe, kwa sababu umepata hekima ya kiungu, unajua kwamba umeokoka, na mtu aliyeokoka anapoingia katika ndoa anatakiwa kuitunza ndoa yake. Kama ni ndoa ibaki kati ya yeye, yani tendo la ndoa libaki kati ya yeye na yule mwenzake ambaye wamepatana naye, kusiwe na mtu mwingine ambaye atakuja kuweza kuona ile siri ya nyumba. Msifu Yesu. Kwa hivyo katika hali hiyo ni kwamba inatakiwa upigane vita wewe mwenyewe peke yako. Nasema hivyo kwa sababu gani? Labda utaulizwa ama utaambiwa, vipi dada, nakupenda, unaonaje kama ingekuwa tunaweza kufanya mahusiano ya kindoa ama tufanye tendo la ndoa? Yani utaulizwa, na mwanamume pia naye anaweza ulizwa, kijana mzuri wewe, Yani inakuwaje? Kama ningekupata ingekuwa vizuri, yani natamani kabisa kuwa nawe. Utaulizwa. Lakini katika ile hali ya kuulizwa, sijasema kwa habari za kukubaliana naye, lakini ninazungumzia kwa habari za kwamba tayari umeshaulizwa. Sasa wakati utakapokuwa umeulizwa, pigana vita vyako mwenyewe. Hekima ya kiungu unayo wewe, utajua jinsi ya vile unaweza kuelezana na mtu kama huyo. Kwa mfano, unaweza mwambia kwamba mimi hivi unavyoniona ni mke wa mtu, au mimi hivi unavyoniona ni mume wa mtu, na ndoa inatakiwa kuheshimiwa. Kwa hivyo tafadhali ujue kwamba ukiniona ama ukiwa wakati kama unaniona ujue kwamba mimi ni na mwenyewe. Kwa hivyo ninatakiwa kutunza hiyo, ili aachane na wewe na afuate shughuli zake zingine. Pigana vita vyako mwenyewe. Kwa sababu gani? Wakati utakapokuwa ni kama sasa una kila utakachokipata. Kwa mfano, ukiulizwa na mtu halafu moja kwa moja unaenda kwa mumeo, ama kwa mfano labda ukiulizwa na dada fulani unaenda kwa mkeo, mwambie dada fulani amenitongoza, ameniuliza kwamba nikashirikiana naye kimapenzi. Utakuwa unasababisha kwanza, unasababisha vita kati ya hawa watu wawili ambao sasa ni mumeo na yule jirani. Hiyo ni kitu ya kwanza, ni kwamba utamwacha sasa anaanza kuweka alama ya kuuliza katika kile ambacho yaani katika mahusiano yenu, kwa sababu ukitoka ukienda dukani ama kwenda kuchota maji, anaweza fikiria labda pengine umefika kiwango cha kushawishiwa na kukubaliana. Kwa hivyo unatakiwa kupigana vita mwenyewe kabla kuvipeleka kwa mumeo, unless ifike kiwango cha kwamba ni kwamba imezidi, imefika kiwango cha kwamba sasa ni kama anakushurutisha, ndio unaweza kuhusisha ili mwenzio apate kujua kwamba kuna usumbufu fulani unaendelea. Lakini ikiwa ni kwa ajili tu hiyo ya kwamba umeulizwa, kuulizwa ni jambo la kawaida. Sasa ni wewe tu jitetee mwenyewe kibinafsia, usije ukayapeleka mambo katika ile inaitwa early stages. Kwa sababu gani? Utasababisha vita, halafu utamwacha kama ni mumeo ama ni mkeo awe anaanza kukususpect. Kwa mfano ukichelewa kazini, anaanza kujiuliza maswali kwamba huenda unaweza kuwa labda umeshawishiwa na ukaingia ukaanguka katika mtego. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema hivi nikipeana mfano. Kwa mfano, wacha tuangalie mpishi. Wapishi kule jikoni huwa wana vitu vingi ambavyo wanavipitia. Wakati mwingine hata katika hali yake ya upishi moshi unamzidia. Moshi ukimzidia, inaweza tokea labda machozi yakadondoka ndani ya chakula, ama ikafika kiwango cha kwamba pengine hata makamasi yakadondoka ndani ya chakula. Sasa wakati itakuwa kwa mfano imetokea kama hivyo, sasa kwa nini nimeleta pointi hii ya kwamba pigana vita mwenyewe? Ni kwamba siri ile ya makamasi yamedondoka ndani ya chakula ni kwamba uijue wewe mwenyewe. Kwa sababu gani? Yule mpishi akinyamaza na chakula imeandaliwa, imetolewa sasa imeandaliwa, si watu wanakula kabisa wakishangilia, na mwanzo watasema kwamba iko tamu. Lakini ikitokea kwa mfano labda sasa imedondoka, alafu aende akaseme kwamba hiyo chakula imedondokewa na makamasi, utawafanya watu wengine wasile. Yaani sasa kule kunyamaza inasaidia kuweza kuondoa yale maswali ya kujiuliza kwamba kitu hii na nini na kitu hii na nini. Naona hiyo ni kitu ambayo itakuwa ni vizuri. Sasa tuchukue mfano tu kama vile wapishi. Hata kwa mfano kukianguka inzi ndani ya maharage, labda yule inzi atamtoa nje na aendelee na upishi wake, na chakula bado ikiandaliwa, atakayekuwa anajua siri ya kile kimetendeka atakuwa ni huyo mpishi, na wale wengine hawajui, wataifurahia ile chakula. Sasa wakati utakapokuwa unamweleza kwa mfano ni mumeo ama ni mkeo kwamba nimetongozwa na jirani hapa, unatengeneza uhasama kati ya huyo unayemwambia na huyo jirani. Halafu pili, unaharibu uhusiano kati ya wewe na huyo mwenzio unayemwambia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ataanza kukushuku kwamba inaweza tokea ikawa yale mazungumzo yalienda yakafika to an extent, ukakubaliana, ukashawishiwa, alafu ukaingia katika huo msururu. Bwana Yesu asifiwe. Basi andiko lingine Ni kutoka kwa kitabu cha Zaburi 55:12, 55:12 mpaka 14. Ikawa andiko hili wacha tulitazame tu kwa haraka. 55 mstari wake ni wa 12, inasema hivi, 12 inasema, kwa maana aliyetukana si adui, kama ndivyo ningevumilia. Aliyejitukuza juu yangu siye anichukiaye, kama ndivyo ningejificha asinione. Bali ni wewe mtu mwenzangu, rafiki yangu, niliyejuana nawe sana, tulipeana shauri tamu na kutembea nyumbani mwa Mungu pamoja na mkutano. Yaani ni kwamba hii inazungumzia kwamba angekuwa ni adui basi labda hata ningeshukuru nikasema kwamba adui ndiye aliyenitendea hivi. Lakini wanaotendeana mabaya si kwamba eti huwa ni maadui. Unaweza pata rafiki yako wa dhati, rafiki wa karibu anakutendea mambo yasiyopendeza kwa sababu umepeana mlango, umefungua mlango wa adui apate kuweza kukuingilia. Kwa hivyo ni vizuri upate kuweza kutambua kwamba wakati mwingine unaweza ona rafiki wa karibu ukafikiria kwamba ni mwema sana, lakini kila mwanadamu ana madhaifu yake na mapungufu yake. Inaweza fika kiwango ukamsifia mwenzako juu ya hali unazozipitia na akachukua hiyo kama fimbo ya kukukanyagia na kuweza kukutatiza katika upande huu. Kwa hivyo tukue makini sana, kwa sababu marafiki huwa wanaumizana na ili isije ikafika hapo, lazima tukue na mipaka katika kuongea na katika kila jambo. Kwa mfano pia nikipeana mfano mwingine, labda katika hiyo kiwango ya kama kumalizia malizia, ni kwamba mipaka, nasema kuweka mipaka. Kwa mfano kuna watu ambao wakishaoa labda haukujaliwa kuwa na nyumba kubwa. Sasa hata kama ni ile nyumba labda ni rumu moja, lakini kuna watu huwa wanakata either na curtain, unaweza kata, kunakuwa na sehemu kama kasebule kadogo ambako tuseme unaweza karibisha mgeni akafikia hapo na kukaa. Kuna watu wengine ambao katika hiyo hali ya kwamba okay, kwa sababu yeye hana nyumba ya kutosha, nyumba kubwa, basi anakuja yani mgeni anamuingiza mpaka ndani ya bedroom. Sasa ukichukua kila mtu ama tuseme hata huo unayemuita rafiki wa dhati, sasa unakuja naye mpaka mahali kitanda yenu iko, ni sawasawa na kuexpose uchi wenu ukuwe wazi, alafu anaweza kuchukua hiyo nafasi. Wacha tuseme kwa mfano umemleta rafiki ambaye unasema ni rafiki yako na umemleta mpaka kwa kitanda chenu kabisa ambacho ndicho mnacholalia wewe na mkeo. Sasa anaweza anza kuona kwa mfano labda mashiti hayakufuliwa vizuri, anaweza chukua advantage ya kwamba mashiti hayakufuliwa vizuri. Kwa mfano msichana, ukimwalika msichana mwenzio, ama wewe umeingia katika ndoa unamwalika rafiki yako, halafu unamwambia twende nyumbani, sasa unampeleka kabisa paka kitandani, anaona labda mashiti hayakutakata, anaweza itumia hiyo kama fimbo ya kumapproach mumeo ili apate kuweza kumshawishi kwamba labda yeye wakati kama angechukuliwa yeye mashiti angekuwa anayafua katika hali ya kutakata na kuwa usafi zaidi. Kwa hivyo tukue na mipaka. Kuna sehemu zingine katika nyumba haitakiwi mtu afike, isipokuwa sehemu hiyo huwa imetengwa maalum kwa ajili ya mtu na mkewe waweze kufika hiyo sehemu hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Okay, andiko lingine ambalo nilikuwa nalizungumzia ilikuwa ni kitabu cha Wakorintho wa kwanza 7:7. Ikawa inasema kwamba kila mtu amepewa karama yake na huyu yuko hivi na huyu yuko vile. Nikawa nasema ile imenenwa tu kwamba kila mtu amepata karama yake ambayo huyu hivi na huyu hivi. Nikawa nasema hiyo hivi na huyu hivi ni kwamba iko tu juu juu pale, lakini ukiichimba ndani ina mambo tofauti. Kwa hivyo Katika ile hali kuna watu wamepewa maumbile makubwa na kuna watu wengine wamepewa maumbile madogo, ama kulingana na vyovyote vile ambavyo Mungu alikuumba. Sasa hiyo hivi na vile ni kwamba wakati itakapokuwa kwa mfano umekutana na hivi ama umekutana na vile, alafu sasa we unaenda unasifia mwenzio, ndio hiyo nikawa nasema utakuwa unafungua mlango kwamba mwingine anaweza taka kujua kwamba huyu mtu amekaaje na mambo mengine yanaendaje. Kwa hivyo kila mtu amepewa karama yake, lakini inatakiwa kile unachokifahamu kiwe itakuwa ni chako peke yake, alafu watu wengine wasijue. Kuna mambo ya kuongea na mambo mengine si ya kuongea. Katika hali hiyo tutaweza kuzitunza ndoa zetu na hata kuweza kukaa kwa amani. Muona mumeo ama utamuona mkeo wa useless. Kwa sababu gani? Utaenda utakutana na mtu ambaye yuko hivi na mwingine yuko hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Pengine nimewazidi katika haya.
Ah, sawa, nikatinga.
Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tuko katika andiko la
Mika.
Mika. Hebu tuangalie Mika 7 mstari wa 5.
Mika mlango wa 7 mstari wa 5 anasema, msimwamini rafiki, msimwekee kiongozi tumaini,
Ndio. Na usimwamini rafiki, usimwekee kiongozi tumaini.
ailinde milango ya midomo ya kinywa chako,
Ilinde milango ya midomo ya kinywa chako,
ili mkeo alalaye kifuani mwako
ili mkeo alalaye kifuani mwako asijue habari.
asijue habari.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Kuna wakati mwingine siri zinaweza hifadhiwa ikiwa ni kwa sababu ya malengo ya kuitunza ile ndoa pia, ama kuitunza ile nyumba. Kwa mfano, mtu mwenye hekima, ama aidha awe ni mwanamke ama ni mwanamume, na wewe si una msimamo wako, unajua tu kabisa labda mimi nimeolewa na fulani ama mimi ni mume wa fulani. Okay, nimesema hata baada ya hiyo haitazuia kwamba application zisiletwe. Hata mimi mwenyewe hivi mnaniona, kuna application bado zinatumwa. Kuna application bado zinatumwa. Kuna watu wanatuma application bado. Unaona? Lakini kwa sababu Yesu yuko ndani yangu, sasa kuna njia vile unaweza kumzuia mtu kama huyo, alafu maisha yasonge yaendelee. Kujiheshimu ni kitu bora sana, na usichukue nafasi ya kuchukua kila inayoonekana ni kama ni advantage inakuja kwako, utapotea. Kuna vitu vingine vinakuja vikionekana kama vizuri hapa, lakini ndani yake vina ujumbe fiche sana, vina ujumbe ambao ni wa kukuangamiza. Kwa hivyo lazima utazame na kuangalia sana. Sifu Yesu.
Amina.
Kulikuwa na kipindi kwenye redio kilikuwa kinaitwa Asali Iuayo. Mlikisikia hicho kipindi? Kilikuwa sijui nafikiri ni kwa KBC Radio kama sikosei, ilikuwa inaitwa Asali Iuayo. Yaani ni asali, tunavyojua asali ni tamu, si kweli? Lakini ndani ya huo utamu kulikuwa kuna kitu cha kufisha hapo ndani, cha kuua. Walikuwa wanazungumzia kuhusiana na tendo la ndoa na ugonjwa wa ukimwi. Sifu Yesu. Wakawa wanasema asali iuayo, tamu wakati wa kutenda, alafu baadaye ufe pole pole.
Amina.
Sifu Yesu.
Amina.
Kwa hivyo anasema kwamba usimwamini rafiki, usimwamini kiongozi, na hata ikiwezekana pia mke alalaye kifuani mwako. Hivi unajua kwamba kuna baadhi ya viongozi wengi tu, kuna baadhi ya wababa wengi tu ambao wameangamizwa na wake zao. Mke anafanya dili na mtu wa nje, alafu wewe unakuja unaangamizwa tu rahisi, kwa sababu hiyo ndiyo njia. Yaani mkeo akitaka kukuangamiza hata si kitu mambo makubwa, yeye ndo anaingia jikoni anapika. Ndio maana tunahitajika kutengeneza mahusiano yaliyo mema. Mahusiano ya mke na mume yanatakiwa kuwa mema. Kwa sababu gani? Yasipokuwa mema, na ukiweka kwamba eti wewe kwa kuwa ati ni kichwa cha nyumba sasa hujali, yani ni kwamba hujali, yani unamkorofisha yule mwanamke na kumtatiza imani na kuwa yani mko katika hali ambayo haieleweki. Amejaribu kabisa iwezekanavyo. Aliye na hekima atavumilia kwa sababu yuko ndani ya Yesu Na Yesu ametuambia kwamba usilipize kisasi, maana kisasi ni juu yake. Lakini kuna mwingine pale nje ambaye hana hekima, ukimtatiza anakwambia tutakutana mezani. Sawa, yeye ndio mwenye kupika hiyo chakula. Sasa sisi tuna ujanja gani? Hatuna ujanja wote. Hiyo chakula ni yapi? Unless ususie. Alafu ukisusia unalala wapi?
Hapo sasa.
Unalala wapi? Unalala wapi? Hapo unapolala ndio hapo hapo. Wakati wa usingizi, usingizi unafahamu kinachoendelea? Haufahamu. Ndio maana inatakiwa uhusiano wa mke na mume uwe utakuwa ni mzuri, ili watu wasitendeane mabaya. Tumeokoka, Yesu anatuongoza kwamba tusilipizane kisasi wala mtu asimtendee mwingine yaliyo maovu. Lakini kule nje, si mmesikia kesi nyingi tu kwamba mwanamke amemuua mumewe na mume amemuua mkewe kwa sababu ya tofauti ndogo ndogo tu zilizoko ndani ya nyumba. Kwa hivyo siri zingine zinahifadhiwa ikiwa ni kwa ajili ya kutunza. Kwa mfano, unaenda kuchota maji, we ni mke wa mtu, alafu ukapata jamaa pale akakueleza maneno yake ni kama ni application ana apply. Sasa ukiwa una hekima, kwa sababu umefundishwa jinsi ya kujidefend na unaelewa ni mbinu gani ile unaweza fanya ku put off mtu kama huyo, si kwamba eti ifike mahali ile ripoti unaileta kwa mumeo utatengeneza uhasama kati ya mumeo na majirani. Sio kama kuna mtu anaona hii. Yani ati ukiguswa na mtu ama mtu akikuongelesha, sasa unarudi kwa mumeo fulani ameniongelesha, utakuwa unamtia mumeo roho mbaya, unamfanya achukie watu wengine. Lakini kama ni vita vipige mwenyewe, kwa sababu si unaujua ukweli. Kuna vile unaweza utamweleza ama utamwelimisha apate kuelewa kwamba mambo kama hayo huwa hayastahili. Lakini kuna vile viwango inaenda labda imefika ile climax. Sasa ndio jambo kama hilo unaweza kulileta, lakini ile steps za mwanzo, kwa sababu ni kawaida mtu huwa anagota gogo ili asikize mlio wake. Tunaelewana eh? Kwa hivyo utashtuliwa, utaulizwa, utaambiwa tu maneno mengi. Utaambiwa yule mke wako naye basi ni huyo huyo kweli, hata anakupikia chakula vizuri kweli, anakupikia chakula vizuri kweli. Sasa anakuuliza ikiwa ni maana yake nini, ataka kuja kukupikia vizuri ama nini? Unaona? Kwa hivyo tujaribu kuangalia ili tutunze hiyo hekima ya jinsi tunavyostahili kukaa. Sasa nikisema kwamba mambo mengine si lazima mtu mwingine ajue, hasa ikiwa ni kwa ajili ya kuilinda hiyo nyumba. Yesu.
Amina.
Mimi sitasonga, but nitapeana nafasi ya maswali labda kuna mtu yoyote ana swali. Kioko, hoja yoyote, swali lolote ama changizo katika yote uliyoyasikia hapa.
Mimi nashukuru tu Yesu kwa kitu.
Umebarikiwa. Amen. Ben.
Nashukuru.
Wewe umesoma nini siku ya leo? Tuambie tu briefly umesoma kitu gani? Nini ambacho labda umesoma ama umejifundisha? Hivi ukienda kupata mtu mwingine ana weakness kama hiyo, unaweza kumadvise nini? Tuambie tu hapa kwa kifupi, labda tusikie umesoma nini, umeelewa nini.
Nimeelewa mambo mengine si ya kuongea hata pia katika ndoa.
Ndio.
Yaani mtu akitokea si hari hata kama siri haziwekwi ndani ya ndoa, si hari umpelekee mke wako.
Ndio.
Na ni machache, Mungu abariki.
Amen. Magii.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi nimejifunza kwamba ama nimeona, si ati nimejifunza leo. Nimeshukuru kwa kuwa umeisema inasaidia. Kitu yenye nimeona inatuaffect sana sana wanawake.
Ndio.
Unaweza kuwa unaona huyu ni rafiki, unatoa zile siri za mumeo. Nishaona jirani ameenda akasema siri za mume wake, sahii hiyo ndo anasutwa nayo. Wanatuambia nini na bwanako mwenyewe zile tata mboga mezani. Sasa ile uliyosema ndio yenyewe unasutwa nayo mwenyewe.
Ndio ile ile inatumika kama fimbo ya.
Haya, Amesema hapa, kesho nasikia imesikika nyumba ya pili, kwa sababu ile mdomo wako kujiwekea, yaani ile mipaka katika kila jambo, kuongea, kuwe kuna vitu vingine unaweza ongea na marafiki kwa ushauri wapate funzo, na kuna mengine huwezi kuyasema. Mbarikiwe.
Amina. Nimeona kama mkono wako ulikuwa juu.
Amina. Msifu Yesu.
Amina.
Msifu Yesu tena.
Amina.
Mimi changizo. Nimependana na mke wangu, nimeweka kwa nyumba. Tumekusana tu, tumekwaruzana kidogo. Si heshima kwa wewe mwanamke kutoka nje uende ukatoe siri zangu za nyumbani. Tayari jambo la kwanza kenye kitakuja kwa akili yangu ni kwamba uniheshimu, na cha pili upendo wangu umepungua tayari kwako. So tuangalie vitu kama hivi sana, kwa sababu unaweza ona ni vitu vidogo ama ni vitu vya kawaida, lakini huwa vinaumiza sisi roho zetu. Bado tuko katika wanadamu, bado tuko katika mwili wa nyama, na hatuwezi sema eti bwana nimeokoka basi Yesu atanitakasa au nini. No, bado pia sisi tuna hisia. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo mambo kama hayo huwa yanaumiza sana. Kwa sababu gani? Sasa mimi mtumishi, wewe ni babangu mzazi, umenilea vizuri. Sasa samahani kwa kusema hivi, lakini umenilea vizuri. Haya, kwa nyumba
Wewe ulilelewaje?
nimeoa vizuri, nimeenda nimeishi na mke wangu. Sasa labda kule kwa mke wangu labda simfurahishi. Sasa anakuja anaketisha babangu na mamangu. Huyu mama wangu siku hizi akianza kazi, kazi haimalizi vizuri, mimi hata sielewi. Sasa huyu mtu vipi? Tumsifu Yesu. Sasa mpaka yule mzazi wako fikiria vitu kama hivi, unaenda unaongea mbele ya wazazi wako, ni aibu tu. Tumsifu Yesu. Sijui lakini kama mnanielewa hapo. Labda nimeongelea kifungu mafumbo zaidi, lakini nadhani mtanielewa. So vitu vingine ni vya nyinyi tayari mketi muongee na iishe. Barikiwa sana.
Amina.
Amen. Kuna kesi ambazo si za kawaida. Nimeshawahi kusikia kesi kama hizo zina happen. Kesi hizi mara nyingi hata imetokea huwa haziongelewi na wazazi, lakini huwa zinaongelewa na wanyanya. Nafikiri inaweza tokea ikawa labda pengine katika ile changizo inaweza kuwa inalenga huko. Yaani ni kwamba kuna kesi zingine ambazo zinatokea ndani ya ndoa, huwa hata inafika mahali hata wazazi kuyazungumzia huwa ni vigumu, lakini sana sana hizi hupelekewa wanyanya. Kwa mfano ni mambo ya kitandani. Kuna yale mambo ya kitandani ambayo sometimes huwa ina happen, kuna kuwa na dispute, ile tofauti na mitafaruku iliyoko. Sasa ikizidi nafika kiwango, inaweza tokea pengine mwanamume ama mwanamke akaleta malalamishi. Sasa yale malalamishi, kwa mfano, ikiwa kuna hali ambazo si za kawaida, mfano kama topiki ya juzi, ile topiki ya juzi. Sasa kuna watu kwa mfano amekaa katika hiyo sekta hiyo, ni kwamba anakulazimisha kufanya mambo ambayo yako kinyume labda na maumbile ama kinyume na tamaduni. Sasa kuna kuwa na mtafaruku wa mambo ya ndoa pale, kwa sababu anachotaka mume sicho anachotaka mke. Sasa ikienda namna hiyo, kesi kama zile mara zingine zimekuwa zikipelekewa wanyanya kuzungumza, ili kwa sababu nyanya ana ule uhuru wa kutamka kila kitu kwa mjukuu wake na sio mzazi. Sijui kama tunaelewana. Kuna mambo kama hayo ambayo huwa yanazungumzwa na watu ambao yani ni kwamba mko na uhuru wa kutaniana. Kwa hivyo wale akina nyanya wa zamani walikuwa wanaweza kukalia mjukuu wake, alafu anamwambia unajua, ukienda huku, ukienda kwa huyo shemegi huyo, ukienda kwa huyo shemegi ukae hivi ukae hivi ukae hivi, katika hali ya yale mafunzo, ndiyo akifika kule awe atakuwa anaweza kufanya kile ambacho kinahitajika. Na wacha tuseme hata huyu ambaye yuko kule, yule, wacha tuseme kwa mfano hii shida imetokea na yule mume kwa mjukuu huyu alionewa, mjukuu wa huyu nyanya wa kike alionewa na yule mume kule. Sifu Yesu. Aenda akazua tabia ambazo zile tabia si za usawa. Sifu Yesu. Hawa watu huwa wanashauriwa na wazazi kwamba nimeandaa kikao kwa nyanya yenu, nendeni huko, kuna maneno ataenda kuwaambia. Sasa huyu Huyu mjukuu wa kike na yule mjukuu wa kiume ambaye walipatana katika ndoa waende kwa nyanyake huyu, ili akapate kuweza kuwaambia kwamba hii na hii sio, hii na hii sio, katika uwazi zaidi ambayo labda pengine mzazi hangeweza kuyatamka baadhi ya mambo mengine pale. Sifu Yesu. Kwa hivyo hivyo ndivyo ambavyo ni mambo yamekuwa yakitendeka, na kuna mwingine labda nisije nikamfungia nje, mwenye hoja, swali, tukitamatisha. Felista, una nini cha kutuambia? Tuambie kama kuna chochote kile unaweza kutuongezea ama kuna cha kuongezea, lakini kuna kitu umepata. Amen. Basi tutafunga hapa. Wacha niende nikaangalie mambo mengine yalivyo, kama kuna mafunzo yenu mengine ambayo labda huwa mnaendelea nayo, basi tutaendelea nayo. Wacheni tuombe. Simama kwa miguu yako ili tupate kuomba. Baba mtakatifu, muweza wa yote, mwenye nguvu na mwenye rehema, tunakuabudu, tunakupa sifa, tunakutukuza kwa maana wewe ni Mungu. Nakushukuru Mungu wangu, maana umekuwa pamoja nasi Bwana. Umetuwezesha Baba hata kuweza kuingia katika darasa hili. Tumepata kuweza kusikia mausia yako Bwana. Ukasema kwamba Baba, si mambo yote ya kupeleka kila mahali, ukapate kuweza kuzihifadhi siri kama ulivyowaweka Baba wachungaji ili wakatunze siri Baba za mbinguni. Yesu, tusaidie na sisi ili tukapate kuweza kuwa na hekima katika kila jambo. Tazama Baba, vijana hawa kwa sasa wako, lakini kuna siku ambao wataingia katika ndoa. Yesu, naomba ukapate kuweza kuwaongoza, wapatie hekima ili wakazitunze ndoa zao Baba, kama vile unavyotuagiza tufanye. Nakushukuru Yesu kwa maana unaenda kutunza Baba hata vinywa vyao, ili wasinene kila jambo Baba hadharani. Ulisema kwamba Baba, chakula ni cha watoto kisipewe mbwa. Yesu, nenda ukapate kuweza kuitunza midomo yetu ili tukapate kuweza kutenda yanayopendeza. Asante Masihi mwana wa Mungu, wacha neno hili Baba ukalifunze mioyoni mwao, apate kuweza kuwafundisha Bwana, ili wakawe na hekima hata katika nyumba zao wanazoishi na majirani. Asante kwa kuwa wewe unaweza yote. Asante kwa kuwa Baba utatamalaki. Nakushukuru kwa ibada hii. Asante kwa kuwa utakuwa pamoja nasi. Kwa jina lako Yesu Kristo nimeomba. Amen.